Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alayhim naba'a ibnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Tukiwa bado tuko katika sura ya 5, Suratul Maida, leo tunaondokea kwenye aya yake ya 27. Aya hizi zinazungumzia kosa la mwanzo la mauaji katika ulimwengu wa binadamu. Allah anasema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasomee watu wako habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki. Ni kisa au tukio la kweli limetokea katika ulimwengu huu, kwa hiyo wasome kupitia kisa hicho. Idh qarraba qurbanan, hawa watoto wawili walitoa sadaka, walifanya amali ya kujikurubisha kwa Mola wao. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sadaka ya mmoja wao ilikubaliwa na mwingine haikukubaliwa sadaka yake. Qala, yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa akasema kumwambia mwenzake ambaye sadaka yake imekubaliwa, kamwambia la aqtulannaka, wallahi nitakuua. Sasa muamuzi mwingine, adhabu anakuja kupewa mwingine, la aqtulannak, mtu anamwambia ndugu yake wallahi nitakuua. Qala, aliyetishiwa kifo akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, utaratibu ulivyo si vinginevyo ila Wanaokubaliwa mbele ya Allah ni wale walio katika usawa, waliopatia, wacha Mungu. Tumefanya kitu kama kura, lazima mmoja akubaliwe kuwa huyu ndo anayestahiki na mmoja akataliwe. Muamuzi wa hili sio mimi wala wewe, ni Allah. Sasa Allah humkubalie yule ambaye huyu ndo yuko sawa, huyu ndo mwenye kustahiki, kwa sababu katishiwa kifo. Aliyetishiwa kifo akasema hivi, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, kama utaninyoshea mkono wako kwa ajili ya kuniua, ma ana bibasitin yadi ya ilaika liaktulaki, mimi sitanyoosha mkono wangu kwako, sitakunyooshea mkono wangu kwa ajili ya kukuua. Maana panapo mapigano kila mtu huwa anataka ushindi. Angelisema ukitaka kuniua tutauana, sitokubali, nitajilinda. Kaambia kama umekusudia shari hiyo, mimi sitoshiriki kwa aina yoyote kwenye hiyo shari. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah Mola wa walimwengu. Munasaba wa aya hizi na aya tulizomaliza katika darasa iliyopita, tulikuwa tunaelezewa kisa cha wana wa Israeli walivyomuasi mtume wao kwenye amri inayotoka kwa Mola wao, wakaikataa kwa makusudi, hali ya kuwa wanajua ni amri ya haki ya halali, lakini wakaikataa kwa inda. Lamma dhakara taala tamarrudu bani Israila wa isyanihim, baada ya Allah kututajia jeuri ya wana wa Israeli na uasi wao, li amri llahi, wameasi amri ya Allah na wakaifanyia jeuri hiyo amri, fi qitali aljabarin, walipoambiwa wakapambane na watu ambao wao wamewaita majabari. Na in fact hapakuwa na mapambano, walijitisha wenyewe, ingieni humo, ni amri wamepewa. Aliyewapa amri ana uwezo wa kila kitu. Wakajitisha wenyewe, wakasema walioyasema, alafu mwisho wakafanya maamuzi, hatuendi, kapigane wewe na Mungu wako. Kwa hiyo wameasi amri halali. Baada ya kututajia uasi huo Allah wa Bani Israil, dhakara qissata ibnai Adama wa isyani Qabil. Allah hapa ndo anatuwasilishia, anatuunganishia kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam. Yani watoto hawa baba yao ni Adam na mama yao Hawa. Sote sisi tunaitwa watoto wa Adam, lakini kwenye generation nyingi zilizofuata baadaye, hawa ni watoto aliozaa Adam mwenyewe na mkewe. Mmoja katika watoto wake kaasi amri ya Mola wake, anaitwa Qabil. Isyanu Qabil amra Allahi wa iqdamihi ala qatl an-nafsi al-bari'a, uasi wa Kabili wa kuikataa amri ya Allah na kuiendekeza nafsi yake katika tendo la kuua mtu asiye na makosa. Chuki zake tu basi, kaamua auwe mtu asiye na makosa au nafsi isiyo na makosa, allati haramaha Allahu, Allah ameharamisha kuuawa nafsi ya mtu asiye na makosa. Kwa hiyo mtoto huyo mmoja wa Adam kafanya kosa hilo kwa jeuri tu, kwa maksudi, pasi na uhalali wa kufanya hivyo. Falyahudu, kwa hivyo hawa Mayahudi tuliomaliziwa kusomewa kisa chao, iktafu fil isyani, wameigiza katika kuasi kwao, awwala asin, kumuigiza muasi wa kwanza, lillahi fil ardi, aliyemuasi Allah katika ardhi hii.
Wameigiza, wamefuata. Fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun, fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun min waladi Adam al-awwal. Tabia ya shari walionayo Wayahudi ni kopi, wamekopia kwa yule mtoto wa baba yetu Adam. Tabia ile ya mwanzo wanayo hawa jamaa. Fashtubihatil qissatani, vimefananishwa visa hivi viwili, vimeambatishwa pamoja visa hivi viwili, cha Mayahudi tulionao hivi sasa na hao watoto wa mwanzo wa baba yetu Adam. Min haithu tamarrudi wal isyani, ufanano wao ni tabia ya uasi na jeuri, jeuri na uasi. Thumma dhakara taala, kisha Allah akataja baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, uqubata qutai tariqi. Aya zinazofuata baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, Allah ametusomea, anatufundisha adhabu wanayostahiki kupewa majambazi, wale wenye kupora misafara ya watu majiani, wakadhuru watu, wakapokonya mali zao. Imetajwa hukumu yao baada ya kisa cha hao watoto wawili wa Adam. Uqubata qutai tariqi, adhabu wanayopaswa kupewa wakata njia, wasuraqi, na wezi, alkharijina an amri dawlati. Hawa siku zote wanakuwa wanaasi sharia za nchi, wanatoka nje ya taa ya sharia za nchi, sharia za dola. Walmufsidina fil ardi, na hawa wanakuwa ni watu wanaofanya ufisadi katika ardhi au katika nchi. Sharia yao, hukumu yao imeelezewa hapa mbele. Leo tutaanza kusoma hichi kisa cha watoto wawili wa Adam alayhi salam. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi. Ameambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Mola wake kwa kupitia wahi huu aliopewa, na hebu wasomee watu wako, watlu alaihim, na wasomee watu wako, naba abnai adama bilhaqi, wasomee habari ya watoto wawili wa Adam, habari ambayo ni ya haki. Iqra ya Muhammadun ala haulai alhasada, ewe Muhammad, wasomee hawa mahasidi, min alyahudi, katika hawa Mayahudi, wa ashbahihim, na wale wanaofanana na Mayahudi kwenye hizi tabia mbaya mbaya katika umma wako. Wasomee khabara Qabil wa Habil, habari za watoto wawili wa Adam, mmoja anaitwa Habil, mmoja anaitwa Qabil. Anaambiwa mtume wetu awasomee watu wa umati wake baada ya kutajwa kisa cha Mayahudi, habari za watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Ibnai Adama, hawa ni watoto wa kiume wawili wa Adam. Multabisatun bilhaqi wasidqi, habari hii utakayowasomea imeambatana na haki na ukweli, ni kisa cha kweli, kina mafunzo kwao. Wadhakirhum bihadhihi alqissa, na ewe Muhammad wakumbushe watu wako kisa hiki. Fahiya qissatu haqqin, hiki ni kisa cha haki, sio hadithi ya kutunga ya sadiki ukipenda. Ni tukio katika maisha ya wanadamu limetokea katika ardhi hii. Idh qarraba qurbanan, kisa chenyewe ni pale walipopeleka sadaka zao za kujikurubisha kwa Allah. Fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja katika wao. Walam yutaqabbal min al-akhari, na haikukubaliwa ya yule mwenziwe. Ni wawili tu walikuwa wamezozana kwenye jambo. Utaratibu wa kupata muwafaka, kuondoa mzozo, waliambiwa wafanye hivyo. Kuna jambo kila mmoja kati yao alikuwa anaona ni haki yake, mimi ndo ninastahiki kuliko yeye. Sharia wanaifahamu kwa wakati huo kwamba jambo hili anayestahiki ni huyu, wanang'ang'ania tu, hapana, ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo wakawekewa utaratibu huo. Mfumbuzi wa fumbo hili, msuluhishi wa mzozo huu atakuwa ni Allah mwenyewe. Sasa utaratibu wa Allah kutoa ufumbuzi, hebu toeni sadaka. Wakati huo kulikuwa kuna utaratibu, hicho kinachoitwa qurbanan ni sadaka ambayo huwa ishara ya kuwa imekubaliwa, unakuja moto kutoka mbinguni unaichukua, inababuka hiyo sadaka. Ndo maana Allah kakubali hichi, ni sign. Kile kitakachoachwa kama kilivyo hakikuchukuliwa na moto, yani hicho sicho, hakikukubaliwa. Kwa hiyo ili muondoe mzozo uliopo kati yenu, tangulizeni sadaka zenu, ziaridhieni pale mahala, halafu mwache Allah afanye mwenyewe maamuzi. Ipi kati ya sadaka zenu itakubaliwa? Itakayekubaliwa sadaka yake ndo anayestahiki, itakayokataliwa sadaka yake hastahiki. Kwa hiyo idh qarraba qurbanan, waliposogeza hizo sadaka zao, fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa ya mmoja kati yao, ikachukuliwa na moto. Walam yutaqabbal min al-akhar, ya huyu mwingine haikukubaliwa, ikabaki kama alivyoiweka mwenyewe. Mzozo utatuzi wake ulikuwa hivi, yani hina qarraba kullu minhuma, pale walipopeleka walipoweka kila mmoja kati yao qurbanan, sadaka yake ya kuteketeza. Fatuqubila min Habil, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Walam yutaqabbal min Qabil, haikukubaliwa sadaka ya Qabil. Qabil ndo mtata, anang'ang'ania jambo ambalo si haki yake, kwa hiyo sadaka yake ikakataliwa. Habil ndo yuko kwenye haki, he was right, sadaka yake ikakubaliwa kusapoti kwamba huyu ndo anastahiki. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, sababu hadha alqurbani, sababu ya hii sadaka ambayo ndo utatuzi wa mgogoro uliokuwepo, anna Hawaa, mama yetu Hawa, yani mke wake baba yetu Adam, kana talidu fi kulli batnin dhakaran wa untha. Walipoanza kizazi baba yetu Adam na mama yetu Hawa, mama Hawa alikuwa anazaa pacha pacha, akibeba mimba inakuwa ni watoto wawili, mmoja mwanamme mmoja mwanamke. Ilikuwa hivyo, ndo utaratibu. Kwa hiyo hawa ndo wanakuwa ndugu, hawa ndo mahrim. Mwanamme huyu na mwanamke huyu waliozaliwa, hawa ndo ndugu mahrim, hawawezi kuoana. Sasa utaratibu wakishakuwa wa kuoana, wa tumbo hili mwanamme anamuoa mwanamke wa tumbo jingine, na yule mwanamme wa lile tumbo jingine, mimba nyingine, anamuoa mwanamke huyu wa mimba hii. Initially ilikuwa hivyo, watu ndo wanaanza, wameanza na hao wawili tu. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa hivyo. Wanasema wanawachuoni kwamba anna Hawaa kanat talidu fi kulli batnin, mama Hawa alikuwa anazaa kila mimba moja dhakaran wa untha, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Wakana yuzawwiju dhakara wakana yuzawwaju dhakaru min hadha albatni aluntha min albatni alakhar, mwanamme wa mimba ya kwanza atamuoa mwanamke wa mimba ya pili, huyo ndo anakuwa halali yake. Na mwanamke wa mimba ya kwanza ataolewa na mwanamme wa mimba ifuatayo ya pili, huyo ndo anayestahiki kumuoa. Yule aliotoka naye pamoja kwa sheria ya wakati huo, huyu dada yake. Falamma arada Adam, kwa hiyo alipotaka baba yetu Adam an yuzawija Qabila ukhta Habil, baba yetu Adam alipotaka kumuozesha Qabil yule pacha wa Habil ambaye ndo halali yake, wayuzawija Habil ukhta Qabil, na kinyume chake amuozeshe Habil huyu dada aliyezaliwa na Qabil. Radhiya Habil, Habil yeye alikubali, Habil alikubali kufata utaratibu wa aba Qabil, Qabil yeye akakataa. Lianna tawamatuhu, kwa sababu yule pacha wake huyu aliyekataa kumuoa yule anayestahiki kumuoa, kakataa kwa hoja kwamba huyu pacha wake aliyezaliwa naye pamoja, kanat ajmal, alikuwa ndo bomba mzuri zaidi kuliko huyo anayetakiwa aoe. Kwa hiyo akataka aoe dada yake. Kigezo chake ni uzuri tu, kwamba huyu haiwezekani achukue huyu, mimi nipewe yule mbaya. Unaona, na hakuna chaguo, maana ndo hao tu. Kwa hiyo huyu bwana akataka aoe pacha wake aliyezaliwa naye pamoja, hakuridhia kuoa yule anayestahiki kumuoa. Faqala lahuma Adam, mzozo ukawa mkubwa. Baba yao Adam ambaye na sisi ni baba yetu, ukamshinda kutatua. Jamaa anataka avunje sharia, achukue madaraka mikononi. Sasa kutatua kwake baba yao Adam akasema, qariba qurbanan, katika shughuli zenu za kujikimu za kutafuta maisha nyinyi mnapata chochote, kwa hiyo toeni sadaka kwenye mnavyomiliki, toeni sadaka. Famin ayyikuma tuqbila, yoyote ambaye itakubaliwa sadaka yake, tazawajaha, ndo atamuoa huyu binti mnayegombaniana. Nyote mnamtaka mwanamke mmoja, toeni sadaka. Kati yenu sadaka yake itakayokubaliwa ndo atamuoa huyu binti mnayegombania. Kwa hiyo mwingine itabidi achukue aliyebakia. Wakana Qabil, na alikuwa huyu Qabil ambaye ndo mkorofi, sahibu zar'i. Qabil alikuwa yeye ni mkulima, kazi yake ana mashamba, analima. Faqarraba ardhala zar'ihi, kakubali rai ya baba, katoa sadaka yake, lakini sadaka aliyotoa katoa vitu duni duni. Kama ingelikuwa muhogo basi katafuta ile mizizi mizizi, au kama anajua kipande hichi muhogo wake mchungu, kitu kisichokuwa kizuri, yeye ndo akatoa sadaka. Na sadaka unatakiwa utoe kitu kizuri, kuonyesha tu kwamba huyu mtu mkorofi, basi hata hiyo sadaka hakutoa kitu kizuri katika anavyomiliki, katoa vitu vya ovyo ovyo hivi. Wakana Habil, na huyu ndugu yake wanaozozana alikuwa sahibu ghanamin, yeye ni mfugaji, ana mbuzi, kondoo na nini. Faqarraba ahsana kabshin, akatoa sadaka kondoo mzuri sana, kanona, hana ila, hana ulemavu, si mgonjwa, mkubwa mkubwa, akatoa sadaka yake.
Katika wanyama aliyokuwa nao katafuta yule mzuri wao, ndio hiyo. Wakana Habil, alikuwa Habil sahibu ghanamin, huyu ni mfugaji. Fakharaba ahsana kabshin indahu, akatoa sadaka yake ya kondoo mzuri wao katika kondoo aliyokuwa nao. Faqubila qurbanu Habil, sadaka ya Habili ikakubaliwa. Natoka hapo yeye ndo alikuwa anastahiki huyo anayegombania, sadaka yake ikakubaliwa. Kwanza akatoa sadaka nzuri kuonyesha huyu ni mtu wa kheri. Yule mkorofi hata sadaka alotoa mbovu mbaya, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Bi an nazalat narun, ulishuka moto kutoka mbinguni, faakalathu, ukaila sadaka yake. Allah kaikubali sadaka ya Habil. Fazdada Qabilu hasadan, huyu bwana Kabili ambaye ni mkorofi, hasadi yake ikazidi. Kama alikuwa ana chuki, ikaongezwa moto ukali. Yani yeye ndo anakubaliwa, yeye anapendelewa, yeye hivi, chuki yake ikazidi, akafanya hasad, kumhusudi ndugu yake. Wasakhtan, alafu akakasirika kwa kitendo hicho. Maamuzi kafanya Allah, pia yeye hakukubaliana na maamuzi ya Allah, kafanya husda na alafu akachukia. Watawaadahu bilqatli, ndo akatamka matamko ya kumwahidi mwenzake kifo, nitakuua, wallahi nitakuua. Kesi yenyewe ni hiyo ndogo tu, lakini mtu mkorofi naye mkorofi tu, mpaka dakika ya mwisho anang'ang'ania batil. Hata kama kaambiwa maamuzi haya ni ya Allah, hakubali. Anasema na akanifanya yanavyotaka, lakini sikubali. Qala, akasema huyo Qabil kumwambia ndugu yake Habil, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Kama kukosa tukose sote, umuoe huyo na wewe, nitakuua. Yani qala Qabilu li akhihi Habil, Qabil kamwambia ndugu yake Habil, la aqtulannaka, wallahi nitakuua. Na hiyo lamu ni lamul qasam, lamul qasam litakidi alkalam. La aqtulannaka, sikwachi, nitakuua. Qala, akasema huyo anayetishiwa kifo, akasema lima, uniulie nini? Nimekukosa nini? Qala, aliyetoa tamko la kutishia maisha akasema, liannahu tuqbila qurbanak, kwa sababu sadaka yako wewe ndio imekubaliwa, umependelewa, mimi sikubali. Walam yutaqabbal qurbani, sadaka yangu mimi haikukubaliwa. Sasa hapa lazima ikubaliwe ya mmoja, alitaka na hapa pia yakubaliwe maamuzi yake yeye, sadaka yake ichukuliwe. Wengine wababe wanamfosi hata huyo Allah lazima akubaliane na maamuzi yake, vinginevyo yeye hakubali. Ndo akaweka hapa, kaambatisha hivi visa, Wayahudi wako hivi kama alivyokuwa yule wa kwanza, yule aliyesababisha mauaji. Wayahudi wako hivi, hata kama hawako kwenye haki, wanang'ang'ania tu wamlazimishe huyo Allah pia akubaliane na wao. Ndo walivyo. Kala, aliyetishiwa kifo na keshapewa sababu, sababu ndo hiyo, umekubaliwa wewe, mimi sikukubaliwa. Kala, akasema yule aliyetishiwa kifo, Habil, wama dhambi, haya uniue, kosa langu mie hapo lipi? Tuseme hapa hichi kilichofanyika, mie nimekukosea nini? Wama dhambi, kosa langu nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, tulichokifanya tulikuwa tunasubiri maamuzi ya Allah, sikuamua mimi eti, na Allah humkubalia yule ambaye yuko sawa. Sasa mimi hapa uniue, nimekukosea nini? Na hili sikuamua mimi. Yani innama yutaqabbalu mimman ittaqa rabbahu, siku zote kwenye kesi kama hizi anayekubaliwa ni yule aliyekuwa sawa upande wa Mola wake, yuko kwenye uchamungu, Kapatia utaratibu. Huyu ndo anayekubaliwa. Huwezi kukubaliwa wakati uko nje ya utaratibu, uridhiwe tu. Innama yutakabalu mimman ittaqa rabbahu, huwa anakubaliwa yule anayemcha Mola wake, wa akhlasa niyatahu, halafu anapofanya mambo yake anafanya kwa nia safi, kwa ikhlasi, anafanya kweli kwa ajili ya Allah. Hasa na wewe hebu kuwa hivyo ukubaliwe. Qala al-Baydawi, mwanawachuoni anaitwa Baidawi kasema, tawaadahu bilqatli, Qabil amemwahidi mwenzake kifo, amemtishia maisha, lifarati alhasadi lahu, kwa sababu alikuwa na hasadi iliyopitiliza. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi mafanikio ya mwenziwe. Ala taqabbuli qurbanihi, kamfanyia hasadi kwa sababu ya kukubaliwa sadaka yake na Allah, akapasishiwa lile wanalogombania kuwa yeye ni haki yake. Faajabahu biannaka utita min qibali nafsik, Kabili akamwambia ndugu yake kwenye mjadala wao, haya hayakuwa maamuzi ya Allah, haya ni maamuzi yanayotokana na nafsi yako mwenyewe. Umecheza triki wewe hapa, ionekane kwamba wewe ndo uko sawa, lakini haiwezekani huko sawa. Pamoja na yote yaliyojiri, huyo jamaa hakukubaliana na maamuzi. Anasema haya yanatokana na nafsi yako. Hapana, huyu Habil ndo anamwambia kaka yake aliyemtishia kifo, kamwambia utitu min qibali nafsik, nimepewa nilichopewa kutokana na maamuzi mabaya ya nafsi yako. Bitarki taqwa, wewe huko katika uchamungu unaacha utaratibu, huko sawa, hujapatia. Kwa hiyo mimi ambaye ndo ninastahiki, niko sawa, ndo nimepasishiwa hili jambo kuliko wewe. La min qibali, sio kwa sababu hili jambo nimepanga mimi matokeo. Wa fihi isharatun ila anna ta'ata la tuqbila illa min mu'minin muttaqin lillahi. Hii ni ishara inayoonyesha taa ya mtu kwenye amali zake njema haikubaliwi tu kwa Allah, isipokuwa kwa mtu ambaye ni mu'min na anafanya mambo yake kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Mcha Mungu ndo mambo yake yanakubaliwa. Asiyekuwa na ucha Mungu, hana ikhlasi, hata akafanya yale mema yanakuwa kwake yeye hayana faida, hayakubaliwi. Anafanya lakini nje ya utaratibu, sivyo alivyotakiwa afanye, hakubaliwi. Kwa hiyo, kwa sababu hivyo aliyeamua ni Allah, sio mimi, na unanitishia kifo, we fanya ulivyoamua kufanya. La imbasatta ilayya yadaka, kama utaninyoshea mkono wako. La inbasatta ilayya, kama utaninyoshea yadaka, mkono wako, litaktulani, kwa lengo la kuniua, mimi sitofanya kama ulivyodhamiria wewe. Sisemi nitajitetea na mie nikuue kabla hujaniua. Ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulaki, mimi sitokunyooshea mkono wangu kwa lengo la kukuua. Kama una nia mbaya, we fanya jambo, tekeleza nia yako mbaya, lakini mimi sitofanya hivyo. Yani la in madatta ilayya yadaka, kama utaninyoshea mkono wako, dhulman, kwa ajili ya kunidhulumu, liajli katli, kwa lengo la kuniua, ma kuntu liuqabilaka bilmithli, mimi sitokukabili kwa lengo kama ulilonalo wewe. Sitosema salama yangu ni kuue wewe ili usijeniua, sitofanya hivyo. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, almaana, maana ya maneno haya ya Habil, anakusudia kumwambia huyu Qabil, ma ana bimuntasirin li nafsi, mimi sitojitetea.
Ukiamua kunishambulia mimi sitojitetea, maana tutakuwa tuna lengo lile lile moja, kama Mtume alivyosema sallallahu alayhi wasallama kuwaambia masahaba Madina pale, idha iltaqa almuslimani, watapokabiliana Waislamu wawili, bisaifihima, wameshikiana silaha, na silaha za wakati ule ni panga. Waislamu wawili wakakabiliana, bimaana wanapigana kwa panga zao. Falqatilu walmaktulu fi nnari, wawili hawa atakayeua kumuua mwenzake na atakayeuawa wote wanaenda motoni. Masahaba wakashangaa, hasa haya maamuzi gani? Wakasema, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, hadha qatilun, huyu mmoja atakuwa ndo keshaua muuaji, sawa, huyu anastahiki adhabu. Fama balu almaktuli, huyu aliyeuawa yeye anakosa gani? Naye ndo keshauawa. Mtume akaambia, wakikabiliana kwa silaha, wanapigana, wakishapigana atakayeua na atakayeuawa motoni. Waulizaji wameuliza, huyu ndo kaua, sawa, ataadhibiwa. Aliyeuawa je, anakosa gani? Anakosa. Mtume akajibu, innahu kana harisan ala qatli akhihi, huyo aliyeuawa na yeye alikuwa na lengo lile lile la kumuua mwenzake, lakini ndo kwenye mapambano lazima mmoja ashinde, mmoja ashindwe. Kama huyu hakuwahi kumuua huyu, huyu alikuwa ana nia ile ile amuue mwenzake. Kwa hiyo wanahukumiwa kwa nia zao. Huyu alitaka kuua na huyu alitaka kuua. Mmoja kafanikiwa kawahi kuua, mmoja hakuwahi kauawa yeye. Wanakwenda motoni wote wawili. Waislamu hawatakiwi kushambuliana. Hasa ndio maana huyu kwa sababu yuko sawa, ana imani, akasema, bwana, ukinishambulia kwa lengo la kuniua, mimi sitofanya hivyo kwa lengo hilo. Wewe fanya tu ulivyoamua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mola wa ulimwengu. Kama wewe humuogopi mola wako, mimi ninamuogopa mola wa ulimwengu. Kwa hiyo fanya tu unachokusudia, mimi hutokuta resistance yoyote kwangu, wewe fanya tu. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Allah rabbal alamin, bwana mlezi wa walimwengu. Yani la amuddu yadi ilaika, mimi sitokunyooshea mkono utakapoanza kunishambulia, uelewe hivyo. Lianni, kwa sababu mimi akhafu rabbal alamin, ninamuogopa mola wa walimwengu. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari amesema, qila, palisemwa, kana Habilu aqwa min alqatil. Huyu Habili aliyejifanya mnyonge akasema mimi sina nia ya mauaji, alikuwa yuko strong zaidi kuliko huyo muuaji mwenyewe. Fujo tu, lakini alikuwa kidogo dhaifu kuliko huyu anayepambana naye. Kwa hiyo aliyetishiwa kifo ni mtu mwenye takwa, lakini alikuwa kiafya yuko vizuri, ana nguvu. Angetaka na yeye kupambana, basi huyu jamaa angelizidiwa tu. Walakinahu, lakini huyu mwenye nguvu ambaye ndo mwenye haki, taharraja an qatli akhihi, nafsi yake ilikuwa na uzito kufanya hilo kosa la kumuua mwenziwe, khaufan min Allahi, na uzito wake ulikuwa ni kuogopa dhambi tu kwa Allah. Sasa ni muueje? Kuna lipi hapa la kufikishiana mauaji? Si mke tu, kama sikumpata si basi. Yule jamaa yeye anasema hapana, we unapendelewa, sadaka yako imekubaliwa, yangu imekataliwa, nitakuua. Sasa aliyetishiwa kifo alikuwa na nguvu zaidi, yuko vizuri zaidi, lakini alikuwa ana ucha Mungu, ana wara. Akasema, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika. Huyo aliyetishiwa kifo Habil anamwambia muuaji wake kabla hajatekeleza, inni, mimi, uridu, ninataka, Sitojibu mashambulizi kwa sababu mimi nataka antabua biithmi wa ithmika. Ukiondoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Mola wako, urudi ukiwa umebeba dhambi zangu na dhambi zako. Dhambi zako wewe ni kosa la mauaji, umeua. Dhambi zangu mimi ni kwamba umenidhulumu, utabeba dhambi za kunidhulumu mimi. Kwa hiyo mimi sikui, lakini wewe fanya unavyotaka. Ukiniua na mimi sina nia ya kukufanyia shari, fatakuna min ashabi nari, utakuwa ni katika watu wa motoni. Watoto wa kwanza wa baba yetu Adam, lakini walikuwa wana imani ya kutosha kuhusu kiyama, moto, pepo, dhambi, thawabu. Na picha inayojengeka hapa, wengine tangu huo mwanzo wanazaliwa, lakini wengine ndiwo, wengine siwo, wengine wamenyoka, wengine wamepinda. Mjadala wao ulikuwa kama hivyo. Yani in qataltani, kama utaniua. Huyo aliyetishiwa kifo anasema in qataltani, ikiwa utaniua, fadhalika ahabu ilayya, jambo hilo kwangu litakuwa linapendeza zaidi ukinidhulumu, min an aktulaka, kuliko mimi kukuua wewe. Wewe kuniua mimi itapendeza zaidi kuliko mimi kukuua wewe. Qala Abu Hayyan, mwana wa chuoni mwingine Abu Hayyan amesema, almaana, maana ya maneno haya, in sabaka bidhalika qadarun, kama qadari, mpango wa uendeshaji wa Allah ukitangulia maneno yako, fakhtiyari, chaguo langu mimi, an akuna mazluman, mimi nachagua niwe ni mwenye kudhulumiwa. Yani kama ule ulilolitamka utatekeleza kweli, kama kweli una dhamira ya mauaji kwenye mzozo huu, ukitimiza dhamira yako, mimi sitaki nikae upande uliokaa wewe, sitojibu mashambulizi kwa lengo la kuua, kwa sababu mimi napenda niwe ni mwenye kudhulumiwa. Hivyo ndo alivyokusudia huyu aliyetishiwa kifo. Fakhtiyari, chaguo langu mimi, an akuna mazluman, mimi nachagua niwe ni mwenye kudhulumiwa kwenye mzozo huu. Yantasiru Llahu li, Allah ataninusuru mimi. La dhaliman, hatomnusuru dhalimu. Feva itakuwa iko upande wangu mimi niliyodhulumiwa, haitokuwa kwa dhalimu. Na kwa kinyume chake, kama mimi nitafanya hivyo nikikuua, ndo itakuja sasa hiyo dhulma iko upande wangu mimi, ndo nitakuwa dhalimu. Feva itakwenda kwa yule ambaye kadhulumiwa. Kwa hiyo mimi napenda hii kudhulumiwa niwe katika ridhaa ya Allah, sipendi kuwa dhalimu nikiwa katika hasira za Allah. Waqala Ibn Abbas, na bwana Abdullah ibn Abbas amesema, almaana, maana ya maneno haya ya bwana huyo, alikusudia kumwambia mwenzake, la abdauka bilqatli, mimi sitaanza kukushambulia kwa lengo la kukuua. Litarjia biithmi katli, nataka ukiniua urudi kwa Mola wako ukiwa una dhambi ya mauaji ya kuniua mimi. In qataltani, kama utaniua kweli. Yani mtu mpaka kisha kufikisha hapo hujatanabahi kwamba hili jambo ni kosa na nikilifanya kweli litanigharimu. Kajitahidi huyu mwenzake kumpa nasaha, kumhofisha kwa Allah, kumwambia hapa hapana ugomvi wa kupelekea sisi tufikishiane mauaji, alafu mauaji ni kosa kubwa litakalompelekea mtu kugharimika katika maisha yake ya milele. Sasa mimi sipendi niwe dhalimu, bora niwe ni mwenye kudhulumiwa. Nasaha zote hizi huyo jamaa hazikusaidia kitu kwake. Kwa hiyo kamwambia, natarajia urejee kwa Mola wako uwe na kosa la mauaji ya kunidhulumu mimi, in qataltani, kama utaniua kweli. Wa ithmika, Pamoja na dhambi ya kunidhulumu mimi, urudi kwa Mola wako na dhambi zako wewe, alladhi kana minka, ambazo ushachuma kabla ya hapo, kabla ya kosa hili la mauaji. Utakwenda na mizigo yako na mzigo mwingine in addition wa kuniua mimi, utakwenda nayo mbele ya Allah. Walladhi kana minka qabla qatli, dhambi zako ambazo ushachuma kabla ya kuniua mimi utaenda nazo pamoja na dhambi za kuniua mimi. Fatasira min ahli nari, ukifanya hivyo ndugu yangu utakuwa katika watu wa motoni, utakuwa katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na kwenda motoni ndiyo malipo ya watu madhalim. Ukinidhulumu ndo utakuwa dhalim, kwa hiyo utaenda motoni. Yani iqabu man taadda wa asa, adhabu ya mtu aliyechupa mipaka na akaasi amra Allahi, amri za Allah, ni kwenda motoni tu. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi, pamoja na nasaha zote hizo na kwamba hapa katika mazingira hakukuwa na jambo la kupelekea wauane, hapakuwa na jambo la kupelekea wauane, lakini huyu jamaa fatawat lahu nafsahu, nafsi yake ikampambia ikamchochea, katla akhihi, amuue tu ndugu yake. Kila akinasihiwa hasira zinazidi kupanda, jeuri inachukua nafasi yake, kibri kinatawala. Fakatalahu, akamuua kweli. Wameanza na maneno mpaka akafanya kweli. Fa asbaha min alkhasirin, baada ya kumuua ndugu yake akawa ni katika watu waliokula hasara kweli. Kapoteza credit za kumfanya aende peponi, kaacha fursa ya toba, akafa vibaya, kadhulumu nafsi isiyokuwa na makosa. Yani zayyanat lahu nafsuhu, nafsi yake imempambia. Wasahalat lahu, halafu nafsi yake ikamrahisishia, akaona ni jambo dogo tu la kawaida kumuua mtu asiye na makosa. Nafsi imempambia halafu ikamwepesishia katla akhihi, tendo la kumuua ndugu yake. Fakatalahu, akamuua kweli kweli hasa. Fakhasira wa shaqiya, akawa ni mtu aliyekula hasara na akahukumiwa ni mtu muovu. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbas amesema, khawafahu binnari, huyu ndugu yake kabla hajamuua kishamkhofisha mpaka moto. E bwana we utakwenda motoni, kuua si kwema. Falam yantahi, hakusitisha dhamira yake, katekeleza kweli. Walam yansajiri, wala hakukatazika kwa alivyokatazwa, katekeleza kweli dhamira yake, kaua. Haya makosa yanafanyika mpaka leo hii. Yaani watu wanauana kwa jambo ambalo hata si sababu ya kumuua mtu, basi tu inakuwa ni wepesi mtu yeye kuua tu, anaua tu. Kwa hiyo kamuua ndugu yake, na huyu aliyeuawa alikuwa ndo mtu wa kwanza kufa, na muuaji hakujua tena baada ya kuua afanye nini. Fabaatha Allahu ghuraba, Allah akaleta kunguru. Allah akamleta akamtuma kunguru, yabhathu fil ardi, kunguru akaja akachimba kwa miguu yake katika ardhi, kachimba kwa makucha yake, kachimba kachimba, akatengeneza shimo. Liuriahu, ili amuonyeshe huyu muuaji, kaifa yuwari sawata akhihi, vipi ausitiri ule mzoga mwili wa ndugu yake. Ndio keshaua, pana maiti. Sasa amfanye nini maiti? Hajui, hajui kama amswalie, amuoshe, amtie sanda, hajui amfanye nini. Kwa hiyo akaja kunguru, ndo akawa kama mwalimu, kama tutor, akaja kumpa tuition ya kumfahamisha hapa sasa itabidi uchukue hatua hii, angalau huu mzoga usitiri chini ya ardhi, heshima ya binadamu asiwe hivi kama wanavyokufa wanyama tu huko porini. Yani arsala Allahu ghuraban, Allah alimpeleka kunguru, yahfaru biminqarihi wa rijlihi. Kunguru huyu alikuja kufukua chini kwa kutumia mdomo wake na miguu yake. Anachimbua kwa mdomo, alafu anatoa ule udongo aliochimbua anatupa. Kachimba kwenye ardhi kunguru, liyuri alqatil, ili amuonyeshe huyu muuaji, kaifa yastiru jasada akhihi, anatakiwa ausitiri vipi mwili wa ndugu yake. Kishamuua sasa amzike. Qala Mujahidun, mwanachuoni Mujahidi amesema, ba'atha Allahu ghurabaini, Allah alipeleka sehemu ya tukio palipofanyika mauaji ya binadamu, alipeleka kunguru wawili. Maana mmoja ndo kishalala chini maiti, mmoja sasa aliye hai kishachanganyikiwa. Maana kuna mambo mengine unafanya kwa furaha, ukishafanya sasa ndo nafsi inatanaba, sasa hapa inakuwaje, ndo nimefanya nini sasa? Sasa kishachanganyikiwa, hajui tena achukue hatua gani. Allah akapeleka kunguru wawili, faqtatala, kunguru wawili wakapigana, wakapigana hasa ugomvi mkubwa, hata katala ahaduhuma sahibahu, mpaka kunguru mmoja akamuua kunguru mwenziwe. Maana watu wawili hapa washapigana, mtu mmoja keshamuua mtu mwenziwe. Allah akapeleka kunguru wawili wakapigana, kunguru mmoja akamuua kunguru mwenziwe. Thumma hafara lahu fadafanahu, kunguru aliyeua ndo akachimba shimo, akavuta mzoga wa kunguru aliyemuua akamtia kwenye shimo, akamfukia ule mchanga aliotoa pale, pakabakia vizuri tu, hapaonekani mzoga, labda athari ya kuchimbuliwa na kufukiwa. Ndio ikawa sasa kama kafundishwa, ala, kumbe na mimi natakiwa nifanye hivi, nichimbe shimo litakaloweza kusitiri huu mwili wa huyu mtu, halafu nimfukie. Wakana ibnu adama hadha, na alikuwa binadamu huyu awwalu man kutila, ndo mtu wa mwanzo katika ulimwengu wa wanadamu kuuawa. Kifo cha mwanzo cha kizazi cha Adam alikuwa ni huyo Habil. Kwa hiyo na muuaji naye ndo kuua kwake kwa kwanza, kaua mtu huyo. Kwa hiyo hakujua nini chingine afanye mpaka akaja akafundishwa. Waruya, na imesimuliwa vile vile, annahu lamma qatalahu, huyu muuaji Qabil, baada ya kumuua ndugu yake Habil, tarakahu bilara, alimuacha akamtelekeza mabondeni huko, kauacha tu mwili kama ulivyo. Walam yadri kaifa yadfinuhu, hakujua amzike vipi, hakujua amfanye nini. Hata raa alghuraba, mpaka alipokwenda kuona kitendo kilichofanywa na kunguru, yadfinu sahibahu, anamzika kunguru mwenzie, na yeye ndo akapata maarifa. Falamma raahu, alipomuona kunguru alichokifanya, qala, yule muuaji ndo akasema sasa, kesha utelekeza mwili wa ndugu yake huko mabondeni, kauacha tu. Alipoona kunguru alichokifanya, ndo yeye sasa akapata maarifa na akasema maneno haya, ya wailata, ole wangu mi mjinga kweli kweli, kumbe ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, hivyo mimi binadamu nimeshindwa kuwa na maarifa ya kuwa kama alivyo huyu kunguru. Kunguru ndo kanzidi mimi maarifa. Ajaztu, nimeshindwa mimi, an akuna mithla hadha alghurabi, angalau kuwa kama huyu kunguru, nimeshindwa kuwa angalau kama huyu kunguru. Fa uwari sawata akhi, nikausitiri mwili wa ndugu yangu. Baada ya kuona kilichofanyika na ndege, ndo yeye akapata maarifa na akasema maneno hayo. Qala Qabilu, kasema Qabil mutahasiran, kwa kujuta, kasema kwa kujuta, kujisikitikia, sema ya waili, ole wangu, wa ya halaki, mimi kumbe sina jambo, nimeangamia.
Adhaaftu an akuna mithla hadha at-tayri, hivyo mimi ndo nimekuwa dhaifu kiasi cha kutosha mpaka nimepitwa na huyu kunguru. Kunguru kanizidi mimi maarifa. Faastira jasada akhi, nimeshindwa kuusitiri mwili wa ndugu yangu. Fiturabi, angalau nikauweka katika udongo, katika ardhi. Kama faala hadha alghurab, kama alivyofanya huyu kunguru. Kwa hiyo ndo akarudi akenda akafanya kama alichokiona kwa kunguru. Fa asbaha minan nadimin, lakini pamoja na yote, baada ya kuua akawa ni katika watu wenye kujuta. Baada ya kuua akawa ni katika watu wenye kujuta, yani sara nadiman, alikuwa ni mtu anayejuta. Kwa nini ilikuwaje nikafanya hili jambo? Kuna sababu gani ya msingi ya kufanya jambo hili? Akawa ni katika wenye kujuta. Ala adami lihtidai, kwanza akajutia kule kukosa mwongozo, kujingikiwa, ila dafni akhihi, hata kumzika ndugu yake baada ya kumuua kashindwa. Anasema swara nadiman ala adami lihtidai ila dafni akhihi, alikuwa ni mwenye kujutia ujinga wake wa kukosa hata maarifa ya kuuzika mwili wa ndugu yake. La ala katlihi, hakujuta kwa kumuua, hakujutia mauaji, kajuta ule upumbavu wake wa kushindwa hata baada ya kumuua, basi kumsitiri pia nimeshindwa. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, walau kanat nadamatuhu ala katlihi, kama ingekuwa kajuta kwa kumuua, lakanat nadamatu taubatun lahu, ingekuwa majuto yake ndo toba yake, kwamba kajuta kwa nini kafanya kosa. Lakini hakujutia kuua, kajutia upumbavu wake wa kushindwa angalau kuzika. Kwa leo inshallah tutawekea hapo, kisa chenyewe kimeisha hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alaihim naba abnai Adama, ewe Muhammad, wasomee watu wako hawa Mayahudi na wanaofanana nao, wasomee kisa cha watoto wawili wa Adam, wasomee kwa haki, kisa cha haki. Idh qarraba qurbanan, hawa watoto wawili walitanguliza sadaka zao kwa kutafuta ufumbuzi kutoka kwa Allah. Fatukubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja kati yao, walam yutaqabbal min al-akhar, lakini haikukubaliwa sadaka ya mwingine. Qala la aqtulannak, yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa kamwambia mwenzake, wallahi nitakuua. Qala, aliyetishiwa kufa akasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hapa haya maamuzi hatukufanya mie na wewe, tulimuomba Allah. Allah yeye ndo akatoa maamuzi haya, kwa sababu Allah humkubalia yule ambaye yuko katika haki, aliyepatia, anayefanya sawa, mcha Mungu. Kwa hiyo wewe uridhike tu na maamuzi ya Allah, usifanye kibri. Nasema haiwezekani, haiwezekani. La imbasatta ilayya yadaka, aliyetishiwa kifo bado akatoa mawaidha, akasema kama utaninyoshea mkono, litaktulani, ili uniue, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaki, mimi sitakunyoshea mkono wangu kwa lengo la kukuua. Kama una hamu ya mauaji fanya wewe tu, mimi sina hiyo azma. Inni, mimi, akhafu Allaha rabbal alamin, ninamuogopa Allah Bwana wa walimwengu, sitofanya mauaji mimi. Inni uridu, mimi ninataka, antabua biithmi wa ithmik, urudi kwa Mola wako ukiwa na dhambi za kuniua mimi na dhambi zako nyingine ulizokushawahi kuchuma huko nyuma, utarudi na mizigo yako ya dhambi. Lakini mimi sitaki nijiongezee dhambi hapa, kwa hiyo sina intention kama ulionayo wewe.
Fatakuna min ashabi nari, ukirudi na madhambi yako na madhambi ya kudhulumu utakuwa katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndo malipo ya madhalimu. Ukiua umedhulumu, ukenda kwa Mola wako na dhambi nyingi umedhulumu nafsi yako, na malipo ya madhalimu ni kukaa motoni. Yote kamkumbusha, lakini hayakusaidia. Fatawa'at lahu nafsuhu, huyu muuaji ikampambia nafsi yake, ikamsukuma dhamira ya nafsi yake. Faqatalahu, katla akhi, nafsi yake imemsukuma afanye maamuzi ya kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua kweli. Fa asbaha min alkhasirin, muuaji akawa ni katika waliokula hasara. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah akapeleka kunguru. Yabhathu fil ardi, kunguru akachimbua katika ardhi. Liuriyahu, ili amuonyeshe huyu mtu, kaifa yuwari sawata akhi, vipi vya kuusitiri mwili wa ndugu yake. Qala, baada ya kuona nini anapaswa kufanya, akasema ya wailata, ole wangu, nimekuwa mpumbavu na mjinga kiasi gani. Ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi, hivyo mimi mtu na akili yangu nimeshindwa kuwa kama mfano wa huyu kunguru, nimeshindwa kupata idea alionayo huyu mnyama ndege. Fauwari ya sawata akhi, nikafanya maarifa ya kuusitiri mwili wa ndugu yangu, nimeshindwa. Kwa hiyo hilo ndo alilolijutia, kazidiwa akili na ndege, ndege wenyewe kunguru. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta, kajutia ujinga wake. Tumefikia hapo aya ya 31. Aya ya 32 tutakuja kusoma katika darsa ijayo insha Allah taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaykum salam. Yesu ndo alowapa fikra wafanye hiyo qurbani, mpaka wamefanya, yeye yupo. Haya mauaji hayakufanyika mbele yake. Hawa mmoja mkulima, mmoja mfugaji, wamekutana huko porini, wakaenda wakamaliziana. Mwenye dhamira yake huwa hafanyi mbele za watu, ni kama wale watu wasiojulikana. Hawa watu na shughuli zao, mwisho wa yote imekuja kujulikana kama huyu kamuua mwenzake. Haliwi siri kiasi hicho, lakini imekuja kujulikana keshaua. Baba yao yupo na anajua mwenyewe kufuatilia wanawe, anawalea vizuri, anawapa nasaha, lakini ndo katika kuzaa wengine huwa pumba, wengine wakatia nyama kidogo, wengine wananyooka, wengine wanapinda. Kwa hiyo kajua kilichotokea. Sasa sijui tena wale wanawake aliwaoa yeye wote wawili au alichukua wewe anayetaka, ili halijasimuliwa kwenye Qur'ani, haijaelezwa, lakini wamegombania demu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.